E bwana, karibu tena mfuatiliaji wa channel yetu ya epenq. Leo tunaenda kuangalia ni jinsi gani unaweza ukatengeneza delivery poster. Yeah. Hii sio kazi ya mteja, ni kwa ajili ya kujifunza. Basi material yapo pia chini kwenye descriptions na PSD yake pia utaipata kwenye tovuti yetu ya www.epenq.com kwa price ndogo sana. Basi fuatana nasi hadi mwisho wa tutorial hatua kwa hatua, na ukiona iko valuable kwako, usahau kushusha subscribe, usahau kulike, usahau kucomment. Fuatana nami hadi mwisho wa tutorial. Nitakuja width, mimi nitaweka 1000, nitaweka 1000 8, resolution nitaweka 300, nita click OK. Vizuri. Material unaweza ukayapata tu mtandaoni, yapo ya kutosha. Ukitaka kutumia kama ya kwangu au tofauti na hayo, unaweza ukayapata tu popote. Nitakayokuja kufanya, nitakuja nitadrag kwanza, nitatafuta picha ya rami hapa, nitakuja nitachukua hii hapa, nitadrag. Nikisha drag nitakuja nitapaste kwenye artwork yangu hapa hapa hivi, and then nitakuja nita resize a little bit. Nikisha resize nitakuja nitaweka hapa hivi, good. Nitakachokuja kufanya tena, nitakuja nitashika control. Nitashika control. Nikishika control hapa itabidi just ishuke chini kidogo kama hivi. Lengo ni kwamba ionekane ni barabara kweli ilikuwa chini, si imetoka kule juu. Good. Nitakachokuja kufanya, nitakuja kwenye hii panel and then nitakuja nita add gradient. I'm sorry. Nita add kwanza solid. Naomba nije ni add kwanza, nita add solid color, and solid color mimi nitaka kuja ni green like. Nitatumia green like. Okay, vizuri, mimi nimalizika nayo, nitapiga okay. Nitakacho kufanya cha pili, nitakuja kwenye hii hapa, nita add sasa gradients. And gradient hapa nitakuja nita change, nitaweka radial, and hii radial pia nitakuja nita change color, and the color hii hapa kwenye radial nitakuja nitaweka white. Nikishaweka white kama hivi, nitakuja nita reduce opacity ya hiyo white kutoka 100 nitapunguza kidogo hadi hiyo level vizuri, alafu nitakuja nita click okay. And then nitakacho kufanya kwenye hii hapa, kwa vile nimeweka radial kwenye hii part, nitakuja nitacheza na scale and then nitaweka just scale hii hapo. Mimi kwangu ni genuine, nimeweka just 297, it's nice. Yaani kikubwa na upate concept na ile kitu gani sasa kinakuwa kinafanyika, matokeo gani yanatokea, kitu kama hicho. Nataka kufanya kitu cha pili kwenye hii nanili yangu, nitakuja nitahakikisha background naimaliza. Kwa nitakuja pia nita add hii kitu, nitakuja nita drag, nita add kitu kama hiki, alafu nitakuja nita resize tu hivi, nita resize vizuri, and then nitakachokuja kufanya, nitakuja just nitaweka, nita drag hadi chini ya hii part. Hakikisha ipo chini ya rami. Hakikisha ipo chini ya rami, hakikisha ipo chini ya gradients pia. Hebu nione matokeo gani napata. Yaani kikubwa matokeo mazuri, hicho ndo cha muhimu. Nitakuja nita change blending option, alafu nitakuja kwenye kitu kinaitwa overlay. Unaweza pia ukaangalia na zingine kama zitakupa matokeo mazuri, ila for me nita choose hii overlay. Good. Nita change just overlay kama hivi. Ehe, alafu then nitakachokuja kufanya pia itabidi nije ni add tena details zingine kwenye background yangu. Nitakuja kwenye hii hapa background, nitakuja nita choose hii part. Nitakuja pia nita drag, nitakuja just nita paste kitu kama hiki. Na kisha paste nitakuja nita resize kitu kama hiki. Ni kama cheche cheche fulani hivi. Good. And then hizi cheche zangu hizi nitakuja pia nita drag hadi chini. Inapaswa zisionekane sana. Ehe, hapo zinaonekana kwa mbali. Good. Kwangu hiyo ni genuine vizuri. Nitakachokuja kukifanya hii hapa, itabidi nije kwenye hii lami alafu ni add layer mask. Nikisha add layer mask, njoo click brush huku hakikisha umeweka black. Hapo nimeweka just 40 something. Lengo nataka nije ni brush huku nyuma. Good, yes. Nitakuja nitapunguza just opacity up to 14. Ili ionekane hii lami inatokezea, sio kama imechekwa huku kwa nyuma hivi, ina faint fulani hivi.
Unanielewa? Good. Kwa hizo ndo hatua sasa. Kwa hiyo hapo utaona kama background yangu hapa nimemaliza sasa background. Nitakuja hivi nitazimark zote ili walau kazi yetu iwe organized. Kwa hiyo hapa nitakuja nitakufanya nita click just group, nikisha click group nitakuja nitailock a little bit. And then hapa nitakuja nitatafuta just ile simu tulikuwa tuna iPhone fulani. Nitakuja nita drag hadi hichi hapa kiwango. And then nita right click kama hivi. Nikisha right click nitakuja kwenye flip horizontal. Nikiflip horizontal kama hivi itabidi just nije ni resize kidogo. And then kisha resize hapa itabidi ni rotate pia kwa kiwango fulani hivi. Sio sana. Ni rotate and then nitakuja pia nita resize kidogo tena hivi. Alafu tutakuja tutapachika maeneo hayo. Good. Kisha maliza kwenye hiyo part, tutakuja sasa tutamchukua yule subject wetu. Subject wetu ni tutakuja tutamdrag, ndio huyu mwamba. Sasa huyu mwamba acha kwanza nimbadilishe jina, jina lake refu ni rename, alafu nimwandike YY, itakuwa just nice. Nitakuja just nitamdrag, alafu nitakuja nitampaste hapa. Alafu nitakacho kuja kufanya mimi nitakuja kwenye selection, alafu nitasema kitu select subject. Ita analyze hivyo artificial intelligence ya Photoshop, and then maeneo ambayo itakuwa haijaachieve vizuri unaweza ukaja ukaachieve selection wewe mwenyewe. Mimi nitakacho kuja kufanya nitakuja kwenye hii part, alafu nitashika shift. Shift, ukishika shift unaona hiyo plus sign. Zoom tena kidogo and then njoo ufuatishie kwenye hizo margin taratibu taratibu taratibu. As much unafanya good selection ndio utapata kitu kizuri. And then hii hapa mimi nitakuja nitamark hivi, kwa hiyo nita include pia kwenye selection yangu. Okay, vizuri. Nikisha include kwenye selection yangu kama hivyo, nitakacho kuja kufanya nitakuja nita add layer mask. Kwa hiyo nitakuwa nimepata PNG yangu. And then nitakacho kuja kufanya kwenye hii hapa nitakuja nitajaribu ku resize kidogo. Nikiresize nitakuja just nitaweka kiwango hicho hapo vizuri. Nikishaweka kwenye hicho kiwango, nitakacho kuja kufanya nitarudi sasa kwenye PNG yangu ambayo just ni save, nitakuja just nita select hivi, alafu nitarudi kwenye ile yangu, alafu nitakuja kwenye kitu kinaitwa just brush. Nikiwa naweka just brush na hakikisha just opacity naweka just 100. Nitakayo kuja kufanya nakuja just na brush kwenye haya maeneo. Good. And then nitakacho kuja kufanya inabidi tena nije nifanye kitu kinaitwa just inverse. Kwa hiyo nitakuja select, alafu nita select inverse ili niweze kufuta haya maeneo mengine. Tuko pamoja? Nimefuta hayo maeneo mengine, alafu nitapiga control deselect. Kuna kitu umepata? Yes. Sasa unaona hii hapa PNG yangu hii, itabidi pia nije ni select tena PNG. Lengo ni kwamba isiapie huku mbele. Tuko pamoja? Kwa nitakachokuja kufanya nitakuja pia kwenye brush and then tuta brush huku mbele. Hebu control deselect. Bwana, bado kapo. Bado kapo. Ehe. Bado kapo. Sasa umegundua kosa ni nini? Huyu subject wetu yuko mbele, alafu layer iko nyuma. Okay, sawa. Utagundua huyu subject wetu hapa tulimkata. Tuko pamoja. Kwa hiyo njoo ufanye switch off, select hivi kwa kushika control, alafu njoo uzime, and then ukishazima hapo njoo kwenye huyu hapa. Alafu njoo kwenye brush and then brush interchange hiki kitu, and then njoo ushade hapa mbele. Tuko pamoja? Shade. Ukisha shade hivi piga control deselect tuone. Okay. And then njoo uwashe layer yako. Utaona okay, problem solved. Ila problem solved hapa tayari nishazingua. Kwa nitakuja pia nitashiriki hapa kwenye select, alafu nitakuja kwenye just brush ambayo just ni back, and then nitaweka huku just brush, and then nitakuja nitafuta kidogo kidogo kidogo, and then nitapiga control deselect. Haya basi vizuri. Nikishamaliza hivyo tayari subject wangu amekaa kama hivyo. Akishakaa kama hivyo, nitakacho kuja kufanya nitamshika yeye Nitamshika na simu, alafu nita slide kidogo kwa nyuma vizuri. Nikisha slide kwa nyuma kidogo, utaona nilichokuwa nimekipata. Nitakayokuja kukifanya huyu jamaa, inabidi sasa tumchange pia color iendane na brand yetu. Utachangeje? Piga Control U and then njoo sample hii color yake aliyovaa hii nyeusi nyekundu hii, alafu njoo tuitafute green. Tutakuja tutamaki, wow, unyama mwingi sana. Kwa hiyo tutakuja tutaklik okay. Tukisha click okay, tumepata hicho kitu. Tukishamaliza hicho kitu sasa hapa kitu gani tumebakiza tena? Inabidi sasa hii hapa ije iwe realistic. Realistic kwa maana gani? Inabidi tuje tuweke kivuli. Hii hapa ni simu, njoo kwa chini yake hapa, njoo add new layer, alafu add new layer, njoo kwenye kitu kinaitwa pen tool, alafu kwenye pen tool njoo weke just to shape. Namaanisha hivi, njoo click hapa, alafu njoo click hivi, njoo click hivi, alafu njoo click hivi, njoo click hivi. Sasa ukishapata kitu kama hiki, njoo kwenye kitu kinaitwa blur filter, alafu njoo kwenye just blur, njoo kwenye kitu kinaitwa Gaussian blur. Gaussian blur convert to the smart object, haina shida. Lengo langu nataka nipate kivuli. Kwa nitakuja just tutaadi kitu kingine, kitu kama hicho vizuri. Nataka nipate kivuli. Alafu tutakuja nita click okay. Hapo tutakuja tuta add layer mask, alafu tutakuja tutatumia just brush, tutapunguza just size opacity yake au 25, alafu tutakuja tutaongeza just size ya brush yetu, alafu tutakuja tutapunguza tena opacity up to 25, tutakuja tuta shade maeneo haya vizuri. And then ipo bakiza sasa, baada ya hapo itabidi tuje tuadd tena new layer kwenye hapa, tu add just new layer, alafu tuje tutumie just pen tool. Lengo langu nataka nije huku kwenye simu yangu huku, tuje tutafute just background ambayo itakuwa poa. Nitakuja just nita click hapo and then nitakuja tuta click mahali hapo and then tuta click mahali hapo and then tuta click hiyo part vizuri. Kwa hiyo utaona tumepata hii hapa, and then hii hapa itabidi tuje kwenye blending option, alafu tuje tucheze na gradient. Kwa nitakuja just gradient overlay, utaona just gradient yangu tayari ime pop up vizuri sana. Nitakuja just iongeze just speed kama hivyo. Good. Unaweza ukaja uka adjust tena ila kule kwa keupe. Uta click okay. Good. Hapo tumepata kitu kingine. And then kwenye hii hapa pia pen tool tutakuja tena tutaadd tena layer nyingine. Alafu tutakuja tutatumia just brush tu. Hapo just weka just brush yako, alafu njoo paste weka just 100 and then njoo uclick maeneo haya. Click, njoo click tena and then njoo upige kitu kama hiki. And then ukishapiga kitu kama hiki njoo hadi maeneo haya. Naweza ukaja ukaresize kidogo kitu kama hiki and then unaona hapo tumepata just kivuli. And hiki kivuli unaweza ukazoom ukaja kwenye opacity ukaja ukacheza nayo kidogo opacity ukaipunguza, utaona kitu ambacho tumepata. Okay, vizuri. Sasa hiki kivuli pia inabidi tuje tukipunguza tena kidogo. Namna hiyo vizuri. Kwa hiyo tayari hapa ni background tumepata. Nitakuja nitakacho kufanya, nitashika hizi layer zangu kuanzia hapa ya juu, nita drag just chini hadi kwenye layer yangu, nitashika shift, nitazimark and then nitakuja nita group pia. Nikisha group nita lock. Kinachofuata ni kuja kuadd detail. And then hapa itabidi tuje tuandike faster delivery. Nitakuja nita click hivyo, alafu nitaandika kitu kinaitwa faster delivery service. Nitaandika just faster. And hii hapa faster nitakuja mimi nita assign the white color kama hivi. Nitakuja nita assign the white color. Nikisha assign white color, nitakacho kuja kufanya nitakuja nita resize kidogo. Nita resize kama hivi and then nitakuja kwenye hii part sehemu hiyo nitazoom kidogo. Nitakacho kuja kufanya nitakuja nita right click, nitakuja kwenye blending options and the blending option hapa mimi nitakacho kuja kufanya nita add, naomba ni add kwanza stroke kidogo.
Mbili mimi inatosha. Alafu nimeweka green color, nitakuja nita add drop shadow. Wow, nice, imepop hapo vizuri sana. Kwa hiyo hapa nitakuja mimi nita adjust kitu kinaitwa spread, alafu nitakuja nitaongeza just size kidogo, alafu nitakuja wow, kwangu hiyo ni genuine. Alafu nitakuja nitacheza pia na Bevel and Emboss kidogo. Bevel and Emboss nitakuja pia kwenye size. Okay, vizuri. Hapo mimi nimeridhika nayo. Kwa hiyo inakuwa just ni faster. Nitakuja nita duplicate hii layer, nitakuja nitasema delivery service. Delivery kwa faster delivery. Hapa nitakuja nitaandika service. Nitakuja nitaandika service, faster delivery service. Okay, vizuri. Nitakayokuja kufanya nitazimaki hizi zote and then nitakuja nita arrange kwa kitu hiki. Good. Hizi hapa nitakuja just nitamaki, nitazipopopo kwenye hiyo sehemu. Kitu kingine nitakachokuja kufanya inabidi nije ni hadi baadhi ya detail. Kuna detail mimi nilikuwa nishaziandaa, nitakuja just nitazicopy kitu kama hiki. Nitakuja just nita drag kwenye hii part. And then hii hapa ni discount tu vi detail. And then nitakachokuja kufanya kwenye hii part, nitakuja mimi nitazi group, alafu chini yake nitakuja nitazi open. And then hapa nitakuja nita add new layer. Nikisha add new layer nitakuja nitachagua rectangular, and then kwenye rectangular hii hapa ndipo nina wish kuja kuweka zile mark. Nitakuja just alafu color nitakuja just nitaibadilisha into white. Vizuri, nikishabadilisha into white utaiona hii, and then nitaidrag pia kwa chini, kuna neno lilikuwa limebaki, and then hii hapa nitakuja just nita slide hivi. Nitakachokuja kufanya kwenye hii hapa nita right click kama hivi, nitakuja kwenye blending options, and the blending option nitakuja just drop shadow. Good. Nitakuja bevel and emboss pia vizuri. Kwenye drop shadow hii hapa ninaweza nikaja nikapunguza just distance kidogo kwa mbali. Kwangu hiyo ni nzuri. Nitakuja nita click just okay. Nitakaja kuja kukifanya, nitakuja just group namba 3. Vizuri. Nitakacho kufanya nitakuja nita add pia detail zingine, ambapo hapa nitakuja nita add hii hapa QR code na contact. Nitakuja just nita drag hadi kiwango hichi hapo hivyo. Control Z, kuna detail nimezisahau. Tin, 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 tin. Okay, vizuri hadi kiwango hichi hapo. And then hapa nitakuja nitaongeza details zingine kama contact, ambapo hapo kwenye contact nitakuja nitaandika contact, nitasema plus 277 255, 716 618. Alafu 918. Vizuri. Hii hapa ninaweza nikaja nikasema Montserrat extra bold, I want it to be bold. Au nikaja nikasema I want it to be semi bold. Nice, this is good. For this nitakuja nitachange just color into just white hivyo. And then nitakuja pia nitasema kwenye email hapa nitasema fastdelivery@gmail.com, nikasema faster delivery@gmail.com. Kwa fastdelivery@gmail.com. And then nitakuja just nitapunguza just size and it's nice kwangu, good. Nitakuja just nita position hapo. Nitakachokuja kufanya tena, nitakuja nitasema either hii hapa ni tovuti fastdelivery.com, hii hapa just contact, alafu nitakuja pia nitasema www.fastdelivery.com, hii hapa just ikawa ni tovuti. Kwa hiyo this is just contact detail, unaweza mtu uka contact naye vizuri, and then unaweza ukazoom sasa ukaona ina pop up, inashawishi vizuri. And then nitakuja nita add hizi social media buttons ambazo nitakuja pia nita drag, nilikuwa nimeziandaa somewhere, nitakuja nitaweka hizo ni social media followers on social media, and then unaweza ukaadd logo ya kampuni yako. Good. Kwa hiyo hapo unaweza ukasema pia acha ni arrange vizuri, ukaja kwenye view, ukaja kwenye view, ukaja kwenye margin layout, and then kwenye margin layout hapa ndo unaweza ukaja ukaarrange pia details zako kupata matokeo mazuri, kwa sababu tayari kuna guides zinakuongoza. Nitakuja kwenye hii hapa, nitadrag hadi kiwango hichi hapo, nitashika shift, alafu nitakuja nita resize first delivery service. Good. And kwenye hii hapa pia nitakuja just nitamark kitu kama hiki, nitahakikisha hizi komu hizi zinagusa kwenye hiyo part. And hii hapa pia nitakuja just nitazi arrange hadi zitakaa kwa kiwango hichi hapo. Yep. Good. Hii hapa naweza nikaja nikajaribu color code nyingine nione. Hebu tujaribu tuone color overlays, tuone matokeo yake yatakuwaje. White. White it is genuine. Okay, kwa hiyo nitabadilisha into genuine hiyo QR code yetu vizuri. Kwa hiyo hapa ni poster fast delivery. Yes. Kwa hiyo utaona sasa kitu kilichotokea. Yeah. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ya kudesign faster delivery poster. Yeah, ndani ya Photoshop. Kama kuna kitu umejifunza, sio mchoyo wa like, sio mchoyo wa comment kwa ajili ya kusupport growth cha channel yetu. Jina langu mimi naitwa Motoka, freelancer graphic designer, na usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as official epenq. Yeah, tukutane kwa wakati mwingine tena.